Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Unamwona pale? Unamwona?
Bwana Babalevo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kupita kwenye mchujo wa kwanza kwa upande wa uchaguzi ambao kwa ajili ya kugombea ubunge kwa upande wa Kigoma mjini pale. Na watu ambao Babalevo alikuwa anashindana nao baada ya kupita alikuwa ni wa kwanza anaitwa ndugu Baruani Abdalla Muhuza, mwingine alikuwa anaitwa Kirumba Shaban Ngenda na mwingine alikuwa anaitwa Ahmad Yahaya Sovu na Babalevo mwenyewe na wengine wawili. Kwanza alikuwa anaitwa Maulid Mohamed Kikondo na mwingine alikuwa anaitwa Moses John Basila. Hao ndo watu ambao walikuwa anashindana nao Babalevo baada ya ule mchujo wa kwanza kupita, na hawa watu sita ndo walifanikiwa kupita. Na katika watu ambao walikuwa anashindana nao bwana baada ya huu mchujo wa kwanza alikuwa ni huyu jamaa hapa ambaye anaitwa ndugu Kirumba Shaban Ngenda. Huyu ndo alikuwa mbunge kwa kipindi kilichopita. Sasa jana wakati wanatangaza matokeo ya watu ambao wamepita kwenye kura za maoni za wajumbe, yani baada ya hizi kura baada sasa kuhesabiwa na mtu kushinda, sasa huyu mtu ambaye atatoka hapo kwenye huu mchujo wa mwisho basi ndo atakuwa mgombea pekee wa CCM kwa ajili ya jimbo la Kigoma mjini pale. Sasa wakati wanatangaza hizi matokeo ya hizi kura, Babalevo bwana alikasirika sana, akahakikisha kwamba amemnyang'anya ile karatasi yule mtu ambaye alikuwa anasoma majina ya matokeo na kusema kwamba kura zirudie, yeye anahisi amedhulumiwa na wakihesabu upya basi huenda kama Babalevo angeshinda. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini Babalevo alifanya hivyo. Msikilize kwanza Babalevo mwenyewe kitu ambacho alichokuwa anakiongea baada ya kunyang'anya karatasi ya matokeo jana baada kwenye uchaguzi wa watu ambao wanaendelea kugombea kwenye nafasi ya ubunge kwa tiketi ya CCM. Msikilize Babalevo hapo.
Ile Musa Salum kura 22. Ndugu Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Unamwona pale? Unamwona?
Sawa, umemsikia Babalevo kwa uchungu kabisa na kupaniki kabisa kwamba kura hizi zirudiwe, yeye anahisi kwamba ameonewa. Kwa labda nikukumbushe tu dakika chache kwamba kura ambazo alipata Babalevo alipata kura 2080, wakati mpinzani wake ambaye ni Ngenda alipata kura 2168. So kura za ambazo zimepishana nazo pale katikati ilikuwa ni kura 88 tu ambazo Babalevo alipitwa na huyu mgombea ambaye amefanikiwa kupita kwa tiketi ya CCM. So hicho ndio ambacho kimetokea kwa upande wa Kigoma mjini, na wajumbe wameendelea kufanya ukatili wao sehemu mbalimbali kwa upande wa mikoa mbalimbali, na wamefanikiwa wengine kukatwa na wamebaki mgombea mmoja mmoja tu. So nini maoni yako juu ya hichi ambacho Babalevo amekifanya kwa huyu mtu ambaye kwa anatangaza matokeo ya uchaguzi? So unadhani ni kweli Babalevo atakuwa ameonewa kwamba watu wa Kigoma wanamkubali sana Babalevo kuzidi mtu ambaye alikuwa mbunge before? Unadhani Babalevo alichofanya ni sahihi au sio sahihi, au ni alipanic tu? Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimetokea? Drop comment yako hapo chini niambie, alafu itakuwa poa sana. Mimi naitwa Tony, sina zaidi, nikutakie siku njema. Bye bye.